Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati Mjeda, baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. E bwana, leo katika pitapita zetu tu umepata bahati ya kukutana na kiongozi wangu hapa Wizzy Gang ambayo kwa kitambo ama kwa muda mrefu tumempoteza, na jinsi unavyoshuhudia ama kujua ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka tumpoteze Wiz katika game kwa wakati mfupi kama jinsi ulivyopita. E bwana, tupo naye hapa na kuko mengi ambayo tutaongea kuhusiana na kupotea kwake Wizzy Gang kwa wakati huu mfupi ambao tuliuputisha hapo awali. Mambo vipi kaka?
Kama Mungu kwanza.
Inakuwaje mzee? Au sio?
Yeah.
Ya, tukimuona Wizzy Gang tunamuona mtu gani?
Ukiona Wizzy Gang unaona mtu wa kawaida tu, fresh, mtu wa watu.
Yeah, okay.
Yeah, fresh tu.
Na kitu gani ambacho Wiz kama Wiz kipendelee kukifanya kwa watu?
Yaani mimi dharau hapana.
Yeah, okay.
Yeah. Na manyanyaso pia hapana.
Yeah. Okay, nafikiri kwamba Brazwig ni wakati mrefu sana ambao uliopita tumekupoteza katika game, na kama jinsi fununu zilivyokuja kwamba ulikuwa kidogo umetoka na ulikuwa umefungwa kidogo. Baadhi ya watu huenda wanaweza kupenda kujua ilikuwa ni nini ama kisa kipi ambacho kilikufanya mpaka uende huko ambako ulikokuwa.
So changamoto nitoka pale tu, kuna kipindi cha nyuma kuna mwanamke ambaye tulitokea kupendana nini.
Yeah, okay. Yeah.
So kabidi wangu nimchukue.
Yeah.
Nikamchukua nikaishi naye home. Kama kawaida ya sisi mila na desturi ya kwetu, tukamaliza kule, oh, mtafutie mtoto wenu nini.
Yeah.
Dakika ya mwisho tena bana ikawa amekuja kuchange. So ikawa hiyo hali imejirudia, akija kumchukua mtoto anarudi tena, akija kumchukua hivyo hivyo, tukaamua kuja kuianzisha hiyo.
Yeah, okay.
Ndio ikawa kama hivyo yani.
Yeah, okay. Na mpaka sasa hivi hilo tatizo mpaka umekuja kuonekana, ina maana limekuwa limeisha.
Na Mungu anasaidia, ila bado kesi najua ipo ya jeshi.
Yeah. Yeah, okay. Ina maana bado ipo.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi wewe kama wewe kitu gani ambacho unachokifikiria kuhusiana na huyo mtu?
Mimi sina baya naye, nasifikiri chochote tofauti na kesi na maisha yangu ya kesho tu basi, na muziki wangu.
Yeah, okay. Okay.
Yeah, basi.
Okay, juzi kati hapa tumeona track ambayo umeposti kwenye status yako ya WhatsApp, na ni track ambayo imekuja kwa title ya Mfungwa, ina maana jela. Nikisema jela ina maana ulikokuwa. Vipi track ile idea uliipata wapi? Je, uliipata ulipokuwa umekuja huko ama ulipata kipindi bado upo kule?
Sema breki nimetokea koko town huko jela huko.
Yeah. Yeah, okay.
So nikaona nikifika huku nikipata nafasi niingie studio na wanangu.
Yeah.
Fika nikachora vizuri, tukaingia tukafanya. Hivi najua leo saa 3, leo Jumamosi saa 3 usiku weza tukaachia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka kupata idea hiyo ya kuikaa chini na kufikiria ngoma hiyo ya jela?
Asema nini?
Yeah.
Niliona tu nifanye kwa sababu nielimishe. Maana kuna wengine wanakaa hawajui maisha kule yakoje.
Yeah.
Yeah.
Na, okay. Na maisha kule uliyoona wewe yalikuwa yakoje?
Ovyo ovyo mwanangu. Yaani kule sio kwa kwenda mtoto wa mtu tena arudia mara 7 70 babu. Yaani so usiombe ufike kule baba.
Yeah, okay. Nafikiri kwamba After All Brand sasa hivi ujio wako ni ujio ambao baadhi ya wengi wameupenda sana, na pia tukimwangalia Araton pamoja na Luxy ni kitu ambacho wamekifurahia na wamekipenda sana. Na vipi kutokana na hii track ya ambayo itakuja kuachiwa hapa soon tu, nafikiri saa 3 inaweza kuwa ipo hewani. Vipi, hakuna track nyingine ambayo inaweza kuja hapo kesho kuhusiana na ujio wako kwenye After All Brand tena?
Yaani hapa nasema ndio nimekuja sasa hivi. Yaani hapa najua tukipiga hii hapa kuna mawe yanakuja.
Yeah, okay.
Itakuwa back to back ila swele wanaofikia wenyewe. Yaani nakuja kwa kuelimisha.
Yeah, okay.
Kileta saa wengi ndio tunaanza saa vita sasa.
Akileta wenge.
Ndio tunaanzisha.
Na kuna mwanamke fulani ambaye tulimtafuta na akasema kwamba kuna picha ambayo uliposti ya namba 1 na ukawa umeweka picha yake. Baadhi ya wengi ama baadhi hata naye pia alishindwa kuelewa kwamba ile namba 1 inamaanisha nini, lakini baada ya yeye kufikiria akasema kwamba namba 1 unapokuwa unaiposti ni kitu ambacho kitakuja na kitamhusu yeye mwenyewe. Vipi unaweza kutuambia nini kuhusiana na ile namba 1?
Ya sema nini? Nifuatilia interview ya mwanamke, so nikaona anajikosha anatafuta jina, so kikubwa ni pale tu mimi simjui.
Yeah, okay.
Natoka nije jela mimi tofauti tu na wake zangu sijaposti Vitu vingine vyote vya ovyo kuhusu nani mademo au nini, ni kazi zangu tu basi.
Yeah, okay. Ina maana tuseme ni upande wa shobo yani.
Yeah, so najitafuta wanawake.
Yeah, okay. Mwaka 2024 ndo huyo hapa. Tusubiri kitu gani kuhusiana na huenda tunzo ambayo inaweza kuwepo? Tusubiri nini kutoka kwa After All Brand?
Bwana, mimi naweza kasema kikubwa tu maombi tu.
Yeah, okay.
Hela mimi toka mwaka jana nilivyochukua ile tunzo hadi hivi nilikuwa bado nimepoa.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah, sema tu nilikuwa nafanya lakini nilikuwa sifanyi kwa serious.
Yeah, okay.
Najua ndio nimeanza sasa.
Yeah, vizuri.
Na mwaka hujaisha, ikiwezekana mimi nitachukua.
Nafikiri una uhakika huo?
Maana hapa sioni hapa.
Hauoni mtu wote.
Sioni.
Na kitu gani ambacho kilikufanya mpaka unapoa kwa miezi hiyo iliyopita kama jinsi ulivyosema?
Changamoto tu.
Yeah, okay.
Kwa upande hata wa management, upande wetu pia. Ndio kama hivyo yani.
Asante sana. Okay, tumalizie na jambo la uzushi ama swali la uzushi. Nafikiri kwamba sasa hivi kuna tuzo ambazo zinaweza kuwa award ambayo inaweza kuwa mwaka 2024. Tukisema kwamba Wizzy Gang, wewe tutakutoa kwenye ile nafasi na tukuweke kwenye kamati ya wagawaji tuzo. Wewe kama wewe unaweza kumkabidhi msanii gani?
Hata mmoja yani. Anaweza kujipendelea mwenyewe.
Unaweza?
Maana mimi siwezi kabisa.
Yeah, okay.
Yeah.
Na tumekuweka basi kwenye upande wa BASATA. Ni muziki wa msanii gani ambao unaweza kufungia?
Kuna vingoma hapa babu. Kuna ngoma nyingi naweza kafungia sana.
Yeah, okay.
Nyingi maana hapa wanaabudu sana matusi sana.
Yeah, okay.
Yeah.
Kama msanii gani ambao unaweza kumfungia? Kama mwimbo wa msanii gani?
Nyago. Kuna ngoma nyingine ya msanii gani nani? Kuna ya Nyago, Nyago ndo anabudu sana, anamudu sana nani? Ngoma za nani za matusi sana.
Za matusi sana.
Yeah.
Okay, neno la mwisho kuhusiana na mashabiki wote wa After All Brand.
Ah, bwana napenda sana. So kikubwa tu watu watupokee vizuri, tumekuja kivingine. Maana pengine tulikuwa tukiwaidia wana suni tunakuja, tunakuja ndio hivi tunakuja sasa.
Yeah.
Tuanze kwanza kwa hili ya leo, mtupokee kwanza na hii audio. Najua Jumatatu, Jumanne tunashuti video na tutatangaza siku ya video yenyewe itakayopanda. So kikubwa tu tupendane mwanangu, tushike twende mbele.
Yeah, okay.
So sichoke mwanangu kufuatilia hata nani channel ya Bmamba TV, akasubscribe, akacomment na kushare, maana hii ndio kitu ambacho anafanya mtuone, msikie matatizo yetu, changamoto tunayopitia. Asante sana.
Yeah, okay. Na neno moja kuhusiana na Bmamba TV.
Naipenda sana maana ni TV ambayo inajali sana sisi wasanii.
Yeah, okay.
Yeah, popote pale tulipo inatufuata tu na kutufanyia makubwa.
Yeah, okay.
Nawashukuru kwa hilo pia.
Asante sana. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa Bmamba TV. Kama jinsi ulivyoshuhudia hapa tulipoanza mwanzo mpaka tumefika kwenye nafasi ya ukingoni, tulikuwa naye hapa kiongozi wangu Wizzy Gang. Ukisikia Wizzy Gang nafikiri kwamba utakuwa umemwona mtu gani, na pia amekwambia sababu za yeye kuwa ama kutokuwa kwa wakati uliopita kwenye game. Nafikiri kwamba unajua wapi alipokuwa na ameongea mengi kuhusiana na sehemu alikokuwa. Lakini pia anakuambia kwamba mwaka huu hapa 2024 tunzo hii tena itakuwa ni ya kwake. Maana kuna kibwengo ambacho kinaweza kukapanda leo saa 3 ya usiku ambacho kitakujia kwa title ya Jela. Ya bwana, ukisikia jela basi ujue ni jela kweli. Ya bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyama yetu kila siku. Sina mengi ya ziada, nyuma ya kamera ni Mustafa tukiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba ngazi za juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.